Mchakato ulio ambao tumeumaliza sasa hivi, yametokea yale yale, yametokea yale yale, na chanzo chake zaidi ni wasimamizi wenyewe wa uchaguzi. Hili ni kwangu ndio naliona kama tukiendelea na utaratibu huu tunajenga mazingira ya kuja kuleta vurugu ambayo itahatarisha amani yetu. Nimesikiliza maelezo ya serikali, lakini hayakutosha. Haiwezekani kwamba wananchi waamini kwamba walioenguliwa walikosea, tena kwa maelfu, lakini wanaoenguliwa ni wa upande mmoja, kwamba kuna vyama ambavyo wanachama wake wanajua wanafuata masharti na kuna vyama ambavyo hawafuati. Tunazungumzia Watanzania wa kawaida hao. Haiwezekani, na wala tusije tukadanganyika kwamba kuna maelezo sababu kuu watu kuenguliwa ni kwamba hawakufuata masharti. Tutakuwa tunajidanganya kama tukiamini hivyo. Haiwezekani kwamba inatoka kura bandia zilitokea vurugu. Ninavyosema nazungumza kutokana na uzoefu. Tuliporudisha mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa kwanza ulifanywa mwaka 95. Kwenye uchaguzi ile yalitokea matatizo makubwa sana Zanzibar, yakaleta mgawanyiko Zanzibar, kukawa na uadui, kukawa na chuki. Baadhi yetu tukaona ile, mimi nilikuwa ni mmoja wapo, mimi, marehemu Mbita, marehemu Tandao, tukaona tujaribu kutoa ushauri kwamba viongozi wasiache hali ile iendelee, kila mmoja kwa utaratibu wake. Tulipogundua wote tunafanya ile, kaa tukazungumza, wenzangu wakaniambia badala ya kila mmoja kwenda, tukuachie wewe, una nafasi nzuri ya kuonana na viongozi. Nikaanza kujaribu kuwashawishi viongozi, hali hii ni mbaya Zanzibar, watu wanachukiana, hata ndugu wanasusiana. Haikuwa kazi rahisi. Commonwealth walikuja wakajaribu, ikashindikana, wakaondoka. Baadaye nadhani mwaka 98 Commonwealth wakaombwa kurudi kujaribu kusaidia. Chief Anyoku ambaye alikuwa katibu mkuu wa Commonwealth, kabla hajaja aliwasiliana na Mwalimu apate ushauri wake. Mwalimu akamuencourage aje kusaidia, lakini akamwambia ukifika Dar es Salaam mtafute Warioba, amekuwa anashughulikia, naweza akakusaidia. Chief Anyoku alipofika hapa alinitafuta kuniuliza nilichofanya, nilimpa faili langu, akasoma kazi niliyokuwa nimefanya kwa miaka miwili, akaomba atumie hiyo kama mwanzo.
Nikamkubalia, akasema basi mimi najitoa na kuachia Commonwealth mshiriki. Akasema hapana, nataka tushirikiane. Kwa hiyo akamleta msaidizi wake alikuwa anaitwa Moses Anafu, na akamwambia afanye kazi na mimi. Commonwealth walifanya kazi ile kwa kushirikiana na mimi, na watu wa Zanzibar wanafahamu mikutano mingi nilikuwa naifanya mimi. Watu wa CUF akina Jussa mkiwauliza takubali, nilikuwa nakwenda Zanzibar nakutana na ujumbe wa CUF Masons pale, wakati mwingine wanakuja nyumbani, tunafanya mkutano nyumbani kwangu mpaka mwisho wa 96 mwaka ukafikiwa. Lakini kwenye uchaguzi wa 2000 wakaacha kabisa yale makubaliano, matatizo yale yale yakatoka nchi hii. Kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa nidhamu, ni jeshi la ulinzi ndiyo taasisi pekee yake iliyobaki. Hawana kamba kule kwamba unakula kwa urefu wa kamba yako, hawana. Wenyewe wanafanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo na kwa nidhamu. Na Tanzania tumekaa hivi tunaona amani hii, nadhani hatuelewi kazi kubwa iliyofanywa na jeshi letu. Tumepata uhuru, tukaamua kusaidia nchi ambazo zilikuwa chini ya ukoloni. Ukichukua mpaka wetu kutoka Mozambiki, vita za Malawi, Zambia, kipindi kile ilikuwa ni mpaka wenye hatari, kwa sababu maadui wale walikuwa wanatufuatia. Mimi kwa uzoefu, mwaka 68 nilikwenda nikiwa mwanasheria, nilikwenda kuendesha kesi Mtwara. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Mtwara. Sasa wakati nikiwa kule, nikapenda nitoke nione hali ya sehemu ile. Niliambiwa siwezi kutoka vile kwa sababu eneo hilo lilikuwa ni eneo la hatari, na wakati huo ndio Farm 17 pale Nachingwea natoa mafunzo ya kijeshi watu wa Mozambiki. Tulitoka hata kwenda Mikindani kwa kusindikizwa na jeshi. Wakati ule Jenerali Kimario akiwa bado captain ndiye alikuwa kule, anatuambia anasema ni lazima tuhakikishe mnapokwenda kuna usalama. Nilikwenda Songea, nimetumwa niende Mbinga na Mbamba Bay. Nilisindikizwa na gari la jeshi kwa sababu eneo lote hilo lilikuwa ni eneo la hatari, lakini jeshi letu likadhibiti, maadui hakuweza kuingia. Mnajua tangu uhuru wa Kongo, Burundi, Rwanda kumekuwa na machafuko. Watu wananchi huko walikuwa wanakimbilia huku na wengine wanaingia na silaha, wanataka kupanga kuendeleza mapambano yao kutoka nchini kwetu. Jeshi letu lilidhibiti kabisa mikoa hiyo kuanzia Katavi, Kigoma, Kagera, kawa salama kabisa. Mnajua chokochoko iliyotokea Uganda na mnajua kazi iliyofanya jeshi. Tulipoteza vijana wengi, wale wameapa kufia nchi na walifia nchi, wanafanya kazi nzuri. Sasa tusije tukaingiza kwenye haya matatizo ya kisiasa, wananchi wakaanza kuona nao wanapendelea upande mmoja. Mimi niomba kabisa jeshi la ulinzi lisije likaingizwa kwenye mambo ya siasa. Sio kazi yake. Kazi yake ni kulinda usalama wa nchi. Polisi Polisi ni chombo muhimu sana, ndicho kinalinda wananchi na mali zao, na kinatakiwa kifanye kazi na wananchi wote. Katika miaka michache iliyopita tumeliingiza jeshi la polisi katika siasa, linatoa matamko ya kisiasa, na hii italeta mgawanyiko. Wananchi watagawanyika. Kuna wale watakaoona jeshi la polisi ni adui. Tusifike hapo, tuliache jeshi la polisi lifanye kazi zake za kawaida. Na bahati nzuri, Rais aliona malalamiko ya wananchi, akaona wananchi wamepoteza imani, akaunda tume. Tume ikaleta mapendekezo mazuri sana, na ikapendekeza jeshi la polisi liache lifanye kazi yake. Lakini sasa hivi tunaliingiza katika siasa, tunaliingiza katika siasa. Lakini mjue polisi wale ni raia wa kawaida. Ikifika kwenye mambo ya siasa, wana mawazo yao. Wakianza kupiga kura, kila mmoja ana penzi yake. Ukianza kuwaingiza humu mle mle watagawanyika, na chombo kikubwa kama polisi kugawanyika kuna hatari. Na hili nalo nasema kwamba ni serikali ndiyo inaingiza polisi katika siasa, sio CCM. Yaliyotokea Mbeya, mmoja kati ya wale hakutaka jeshi litumike vile, akasema wale waachiwe, tuwe na mazungumzo. Sasa nadhani tumefika mahali tutafute njia, tutafute njia tusiendelee na utaratibu huu. Lakini ninavyoona, ukiona mjadala wote uliofanywa tangu 2019 mpaka sasa na imani iliyokuwapo kwamba uchaguzi wa mwaka huu hautafanana na ule wa 2019, lakini ukatokea matokeo yake ni vile vile. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua kubwa, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako chini ya TAMISEMI. Uongozi wa kisiasa ni ule ule ndani ya TAMISEMI. Sioni kama hawakusikiliza haya yaliyosemwa katika kipindi chote, wakarudia yale ya zamani, hata mwaka kesho watafanya vile vile. Tutakuta watu wanainguliwa wengi tu, tutakuta kura za bandia na mengine yanayofanya. Tukifanya hivyo, tunaweza kutokea sasa. Sasa ni lazima kama taifa tuone nini tunaweza kufanya katika kipindi hiki, haya yasiendelee.
Moja ni kumwomba rais kwa kweli achukue hatua kubwa. Haya matatizo tuliyonayo kwa kiwango kikubwa yalitoa ya tano. Rais Samia walikuwa naogopa, wakawa na uhuru. Ni kazi nzuri sana. Kuishia hapo, aliendelea na mazungumzo mpaka ikafika mahali akasema, nadhani wamefika mahali sasa wataunda chombo ambacho kitashauri ili tuje tumalize matatizo yale ya katiba. Alisema kwenye mkutano wake wa mwisho na vyama vya siasa. Watu wangojea chombo kile kiuje, badala yake ikatoka itolewe elimu ya katiba kwa wananchi. Mpaka sasa sijaona. Nadhani ilikuwa ni mbinu ya kuzuia kuendelea na kile alichokuwa akifanya rais. Aliona maeneo mengine, nimetaja hilo la vyombo vya ulinzi na usalama. Aliona au ya jinai. Aliona wananchi walivyokuwa.